Kitabu cha Warumi sura ile ya 6, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kama mmetuwekea, kama mjatuwekea basi ngoja tu mtu mwingine asome tafadhali. Basi kama hamtaki kusoma, mimi ngoja nisome. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, usitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamu chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi maandiko haya kuna kitu ambacho tunataka kujifunza. Labda kabla ya hapo, moja ni story moja ya watumishi wa Mungu, na walikuwa na umri tu wa kutosha. Kila alikuwa bishop, alikuwa askofu. Sasa unajua katika maeneo ya joto, mchana ule watumishi wa Mungu wametoka kuhudumu, wakawa wanatembea sasa kutafuta hata mahali pa maji baridi. Sasa katika hilo wakafika kwenye kigrocery. Sisi grocery tunasema tu grocery, lakini grocery maana yake ni mahali ambapo panauzwa vinywaji baridi na vinywaji pia vikali, yaani inachanganya. Sasa alipofika pale wakamwomba yule binti kwamba bana, naomba soda. Sasa yule binti akawatazama kuanzia juu mpaka chini, na hisi kwamba walikuwa wamevaa suti nzuri, si watumishi wa Mungu jamani? Nadhani walikuwa wamevaa suti nzuri na tai zao zimewekwa. Akawatazama kuanzia juu mpaka chini, alafu akashangaa, mbona anatutazama? Jibu alilotoa akasema, nyinyi wazee mmekufa. Nyinyi wazee mmefanya nini? Mmekufa. Tumekufa. Sasa mmoja wao akasema, akaghadhabika, maana unajua kuambia mtu unakufa wakati unatembea, it's not good, sio kitu kizuri. Joshua pale tumwambie umekufa, na wakati kule gereji wanamsubiria. Akasema huyu binti ana maana. Mwenzake akamwambia no, usiwe na papara, hebu tulia kwanza. Kweli sisi tumekufa kwa habari ya yule binti. Alitegemea kwamba waombe vinywaji vikali, bia, whisky au vyovyote vile. Alivyowaona walivyokaa, wakati mwingine mtazamo wako unaweza ukaleta picha tofauti kwa watu. Sasa alipoona wazee kama wale, na alimjua kabisa hawa hata pesa wanayo, lakini leo wanasema tunataka soda badala ya bia.
Akasema mmekufa. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna mtu ambaye anapenda kufa. Hata wewe pale ulipo hupendi kufa. Amen. Watu wengine wanasema kwamba kifo kinatisha. Lakini nataka nilete kwako kitu kimoja, au somo ambalo naenda kulifundisha leo ni somo moja ambalo linasema kufa na kufufuka katika Kristo. Kufa na kufufuka katika nini? Katika Kristo. Kama nilivyosema, nitajitahidi kwenda kwa haraka. Inaonyesha jinsi ambavyo Yesu kumtumia Paulo akiliandikia kanisa la Rumi, anaeleza kwa habari ya mtu aliyeokoka, maisha yake yanavyotakiwa kuwa katika dunia hii. Muktadha wa ujumbe huu ni kwamba mtu ambaye umeokoka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wewe ni mtu ambaye umekufa, na si kwamba umekufa tu, lakini pia umefufuka pamoja na Kristo. Labda nianzie hapo nikutie moyo kwamba wewe uliyeokoka, yaani ni mtu uliyekufa, na lakini hujaishia kufa tu, lakini umefufuka pamoja na nani? Pamoja na Kristo Yesu. Sasa na ndio maana neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5, tukisoma ule mstari wa 17 utakuta kuna ujumbe pale kwamba tunahesabiwa kiumbe kipya. Mtu anapokuwa ndani ya Kristo, Biblia inasema ya kale yanafanya nini? Yanapita, tazama yanakuwa mapya. Sijui kama uliwahi kutafakari neno hili au kulitazama kwa karibu kwamba ya kale yanapita yanakuwa mapya. Inakuweje ya kale yanapita na yanakuweje mapya? Jambo hilo linakuleta katika ujumbe huu kwamba ya kale lazima yapite, maana sisi kabla ya kuokoka tulikuwa watu wa namna hiyo, kama wale wazee ambavyo yule binti aliwaona ni wa ajabu, maana alijua wazee wengine na watu wengine wa namna ile, wa umri ule na wenye heshima kama ile waliokuwa nayo ya kuwa na suti. Hakutegemea kwamba waende waombe soda, alitegemea waweze kuwa na muda mzuri wa kukaa wakinywa pombe. Ndivyo ulimwengu ulivyo. Sasa Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorintho kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mambo mapya. Nataka tuanzie hapo. Haya mambo mapya yanakujaje kwa mtu aliyeokoka? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, ili mti ufe, lazima kwanza, kwa watu ambao tumesomea kilimo, ili mti ufe lazima kwanza ukatwe, na ukikatwa lazima mizizi yake ichimbuliwe, na ikichimbuliwa hiyo mizizi yake pamoja na shina lazima vichomwe moto, vifanye nini? Vife. Hapo unaweza ukajihakikishia, nina mtaalamu hapo anaweza akajihakikishia kwamba kweli hapa umeua kabisa. Kuna majani fulani yanaitwa kuti grass, inaitwaje Kiswahili? Yanaitwaje? Yanaitwa nani? Yanaitwa yale majani ni sasa nyinyi hapo sio wakulima sana, naongea na wafanyabiashara. Naongea na wafanyabiashara, yanaitwaje? Yanatambaa alafu yanakwenda chini, mizizi inakwenda chini, juu yanakuwa imetambaa, lakini mizizi inakwenda chini. Ukikata tu hivi Inachipua tena, ina kwekwe, ndio sawa, yanaitwa kwekwe. Yale majani kwa sisi wakulima, ukiyafyeka tu alafu ukapanda mahindi yako, usitegemee kuvuna, maana magugu yatakayokuja pale ni mengi mno. Kwa nini? Lile shina ambalo limebaki chini, ile mizizi itachipua na hakika mahindi yako yatakufa kama ni mahindi au maharage. Sasa ili uweze kuua lile jani, kuna dawa ambazo zinatumika siku hizi zinaitwa Roundup, si ndio? Zina majina mbalimbali. Kwa hiyo unachukua ile dawa unapiga kwenye yale majani, alafu yale majani yakisha kufa na ile dawa inaingia ndani taratibu, inaua mpaka mizizi. Hapo umefanya nini? Umeua, umekufa. Tunasema mmea huu umekufa. Bwana Yesu sifa. Yesu aongelee mmea hapa, au mimi siongelee mmea, ninaongelea ujumbe halisi wa mtu aliyeokoka kuwa amekufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Unaona kwamba katika dunia hii hata leo unaweza ukaona kwamba ili vitu vingine viharibiwe lazima vife. Mimi nilikuwa nashangaa juzi juzi, naangalia vita ya Gaza, nakuta kule yani watu nyumba nzima inateketezwa na kuna watoto pengine, halafu ukiuliza au wakiuliza waandishi wa habari wanasema mle palikuwa na magaidi tunaowatafuta, lakini na vitu vingine vyote vimeangamizwa kwa sababu ya kile kilichoko mle ndani. Tunaona hiyo kwamba hiyo ni justification, yaani hiyo ni inahalalisha kwa sababu kuna kitu ndani na kitu kingine kinaangamia. Kama nikwambie hivi, miili yetu ni miili ya dhambi. Tumezaliwa katika maisha ya dhambi, na huu mwili siku zote unatamani dhambi, unatamani kufanya uovu, unatamani kustarehe, unatamani kupumzika. Wakati unatakiwa kwenda kanisani, mwili unakuambia pumzika. Wakati unatakiwa kumtumikia Mungu, mwili unakuambia nimechoka. Wakati unatakiwa kufanya mambo ya Mungu, mwili unakuambia kuna mambo yako. Bwana Yesu. Mwili. Yesu anaongea hapa au Paulo anaongea ujumbe huu anauleta kwamba lazima tufe pamoja na Yesu Kristo ili kwamba tuzaliwe upya, na kitu kilichozaliwa kipya siku zote ni kipya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna imani tofauti tofauti. Kama tunasoma habari za imani za ulimwenguni, kuna imani zingine ambazo zinaamini katika incarnation, wanasema wazungu, katika kwamba anazaliwa, anakufa alafu anazaliwa tena upya. Lakini wenyewe walikuwa wanakwenda mbali kwamba anaweza akafa alafu akazaliwa kulingana na maisha yake hapo duniani, akazaliwa tena mtu mzuri, au akafa akaenda tena akazaliwa panzi kwa sababu ya maisha yake yalivyokuwa, au akazaliwa nyani kwa jinsi ambavyo alivyokuwa. Tunaita incarnation. Lakini tunajua tu sisi kwamba mtu mmoja ambaye ni Yesu ndiye aliyekufa na akafufuka, na alipofufuka akafufuka katika nguvu na uweza. Na mimi nataka niletee ujumbe huu wa leo kwamba wewe kama ambavyo Biblia inavyosema kwamba tunatoa miili yetu ife, kwamba ambavyo tunaambiwa kwamba lazima tufe na tufufuke na Yesu Kristo, ndivyo ambavyo Mungu amekusudia kwa ajili yako, ili kwamba maisha yako yawe ya baraka, maisha yako yawe ya thamani mbele za Mungu. Sema amen. Jina la Yesu barikiwe. Sikiliza. Na kuna katika kitabu cha Yohana 12:24 Biblia inasema hivi: Yesu Kristo anafananisha maisha ya wokovu kama kufa, kama mbegu Kufa. Yohana 12:24, Yesu anasema mbegu ya ngano isipokufa, mbegu ya ngano isipokufa itabakia vile vile, haitaota na wala haitaleta matunda. Ninyi mko wakulima hapa wengine, ukipanda mbegu baada ya siku 3, kama umeweka maji ya kutosha au mvua zimenyesha, baada ya siku 3 ukaenda kufukua, utakuta ile mbegu imevimba na inaonyesha kwamba inataka kufa. Na itakapoota haitaota katika dalili ile ya mbegu tena, itaota kitu kingine kipya. Ndio mfano ambao Yesu anausema kwamba ili wewe uwe mtu unayemfaa Yesu Kristo, ili mimi niwe mtu ambaye namfaa Yesu Kristo, ili niwe mtumishi mzuri wa Kristo, ili niwe mwimbaji mzuri, ili niwe mwanapraise mzuri, ili niwe kiongozi mzuri, lazima niwe kama mbegu, lazima nife ili nifufuke tena katika hali ambayo inamfaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie hivi, tupo kwa ajili ya Mungu. Tupo kwa ajili ya Mungu. Na ni vizuri ukalijua hilo. Ukisoma hiyo Warumi sura ya 6, ule mstari wa naomba tuwekee hapo. Hapo tunaona kuna mambo ambayo lazima tuwe tayari kuyafisha ili kumtumikia Mungu. Rumi 6 mstari wa 6 na wa 7 anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mstari wa 7, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo ajenda ambayo analeta Yesu Kristo hapa ni kwamba anajua kabisa katika maisha yako ya kawaida wewe mwili wako hauwezi ukaushinda. Na kanuni anayoweka Yesu hapa ni kwamba lazima sisi tukubali kuzika utu wetu wa kale, ili kabla hujapata ile nguvu ambayo utakaa nayo na kukuwezesha wewe kushinda dunia, kushinda ulimwengu, lazima ukubali kuzika utu wa kale. Bwana apewe sifa. Lazima tukubali kuzika utu wa kale. Mimi hapa kama mchungaji lazima nikubali kuzika utu wa kale. Mimi nasema kwamba yaani watu waliompokea Yesu Kristo walifanyika kuwa watu wana wa Mungu. Lakini pia inasema kwamba tumefanywa kiumbe kipya, kama ambavyo tumesoma, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mambo gani ambayo yamekuwa mapya? Mungu asaidie sana. Sasa hebu tuendelee. Sababu nataka nimalize mapema. Shalom Gospel Center, ili tuwe watumishi wenye kumpendeza Mungu, lazima tukubali kufa na kuziuka pamoja na Kristo, ili Mungu mwenyewe afufue na atufufue kwa upya. Tunahitaji kufanya kazi ya Mungu, tunahitaji kufikia watu na Injili, tunahitaji kufanya mambo makubwa kama ambavyo maombi yetu yamewekwa pale. Tuna mkakati wa mwaka 2025, tunahitaji kumwona Mungu. Sasa hayo yote hatuwezi kuyafanya kwa nguvu zetu, tunahitaji Mungu ahusike katika maisha yetu, na Mungu atahusika katika maisha yetu wakati tumeacha utu wetu wa kale. Unajua kinachofanya kazi ya Mungu isiendelee duniani ni nini? Ni ile hali ya ubinadamu, ile hali ya nafsi, ile hali ya nafsi ya mwanadamu. Biblia inasema kwamba nafsi inapingana na roho, sio ndio? Jamani, anasema maandiko yanasema nafsi inapingana na roho. Roho inatamani kuyapenda kukatimiza mapenzi ya Mungu, lakini nafsi inapingana na roho. Sasa hatuwezi kuifisha nafsi bila kufa pamoja na Yesu Kristo.
Kama jambo hili nilikuwa silielewi kwenye Biblia, na waimbaji wao wanaimba kwamba kama ayala ayatamanivyo maji ya mto. Si mnaimbaga hivyo eh? Iko kwenye Zaburi, iko kwenye Zaburi eh?
Mm. Ndio.
Kwamba hayala ni nani? Ni ndege, ni mnyama?
Ni mnyama.
Ni mnyama kama sura ya nani? Kama paa, kama swala. Ehe. Sasa huyu mnyama anapokuwa anafukuzwa pengine na simba, anapofukuzwa na mnyama mkali, huyu hayala huwa anakimbia, anakimbia, anayatafuta maji. Mimi nilijua kwamba anatafuta maji kwa sababu ana kiu, sawa. Lakini kitu cha pili, hayala anaweza akakimbilia kwenye maji ya mto. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka atumbukie mle, na akitumbukia mle, anapotoka anakuwa ameiacha harufu ya zamani. Unajua, simba anamfukuza mtu, anamfukuza au mnyama, si kwa sababu amemuona tu. Simba wana tabia ya kuwa wamejificha, lakini ni watu ambao wananusa sana. Kwa hiyo anaweza akanusa harufu ya mnyama. Kwa hiyo anaponusa harufu ya mnyama anamfuatilia, anapomfuatilia ndipo anaona ah, kumbe mnyama ni yule anamkimbiza. Sasa yule ayala akiingia ndani ya maji, akijitoa mle, akitokea upande mwingine, ile harufu inakuwa imetoka. Yule hayala hawezi kumfukuza tena. Amini, huyo simba hawezi kumfukuza tena. Kwa nini? Hana ile harufu ya zamani, hana ile harufu ya zamani. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi, lazima ili utu wetu wa kale upate kuondoka, lazima tukubali kufa pamoja na Kristo. Unapokufa pamoja na Kristo, unatoka ile harufu mbaya tena ya zamani, ile harufu yako ya zamani, ile harufu ya asili, yale matendo ya asili, yale mawazo ya asili yanakuwa yameondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umeokoka vizuri, lakini kubali kufa pamoja na Yesu Kristo. Na nikwambia hivi, nataka nimalize mapema tu sababu ya muda. Wewe umebeba kusudi la Mungu.
Amen.
Wewe umebeba kusudi la Mungu.
Amen.
Mtu aliyefufuka na Kristo. Hakuna mtu ambaye amefufuka na Kristo ambaye hana kusudi la Mungu, ambaye hajabeba kusudi la Mungu. Yesu alipofufuka hakuwa mtu wa kawaida tena. Nyumba hazikumzuia, kuta za nyumba hazikumzuia. Alipofufuka Yesu, kwanza alifufuka na mwili wa utukufu. Mariamu anapomkaribia anambia, "Don't touch me, usiniguse. Usiniguse." Kwa nini? Usiniguse kwa sababu alikuwa na mwili wa utukufu. Na sisi hivyo hivyo, ule utukufu wa Mungu, ule utukufu wa Mungu, Mungu anatamani uwe juu yako. Ule uwezo wa Mungu, Mungu anatamani uwe juu yako. Usiwe Mkristo legelege, usiwe Mkristo wa kuburuzwa, usiwe Mkristo wa kuyumbishwa yumbishwa. Na sasa hivi tunaingia kwenye kizazi kibaya, na tumo kwenye kizazi kibaya, kizazi ambacho huwezi ukajificha, kizazi ambacho uovu uko wazi, kizazi ambacho mambo yako wazi, yawe mabaya yawe mazuri, huwezi ukazuia, huwezi ukazuia kuona vitu vibaya. Juzi mimi mara kwa mara huwa napita kwenye simu, labda natafuta labda information fulani na nini, au hebu fikiria wale ambao mna Facebook au TikTok, hebu fikiria wewe uliokoka, hivi unapofungua yale mambo mengine hayaonekani, na waulize hayaonekani, hayaonekani.
Yanaonekana.
Kama bado una harufu ya zamani, kama bado una harufu ya zamani, nataka nikwambie yale mambo yatakuvuta uangalie tena, uangalie tena, uangalie tena, na hapo ndipo panapokuja uharibifu kwa mabinti zetu, kwa vijana wetu, kwa wanawake na wanaume. Alafu nasema mtandao ni mibaya. No, technology is not bad. Technology sio mbaya, Lakini wewe ndiye hujajua kusudi la Mungu, hujajua kwamba umebeba kusudi la Mungu, na waliobeba kusudi la Mungu, ile harufu ya zamani wameiondoa, wamekubali kufa na kufufuka katika Yesu Kristo. I tell you, iko nguvu ya ufufuo, iko nguvu ya kufanya wewe utembee katika maisha haya ukiwa mshindi. Iko nguvu, na mchana wa leo natamani hiyo nguvu iingie ndani yako. Haleluya! Vitu vitaendelea, maisha yataendelea, teknolojia itaendelea, lakini sisi tuliofufuka pamoja na Yesu Kristo tutabaki tukiwa na Yesu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Binti hapa Stella ameshuhudia habari za kule na nini, hajashuhudia yote. Mimi nimesoma chuo kikuu najua, hata binti pale Grace anajua, mimi nimesoma Sokoine na wengine hapa ambao mmesoma mnajua, najua mambo mabaya. Kuna mama mmoja mimi mpaka alikuwa ananiheshimu kwa sababu nilikuwa najua ameolewa, lakini maisha yake anapokuwa chuoni tofauti kabisa, tofauti kabisa. Baada ya kutoka darasani tofauti kabisa. Kwa nini? Lakini ana jina la Kikristo. Kwa nini? Hajapita, hajapita, hajafa, hajafa na Yesu. Ukifa na Yesu utabadilishwa. Tukifa pamoja na Yesu Kristo tutabadilishwa, tutavaa utu upya, tutavaa utu upya. Usipate shida unapoona mambo hayaendi, unapoona unaendelea pale pale, ujue unatakiwa kuingia katika maji ya mto, kama yule hayala anavyofukizia maji ya mto, ili kwamba adui asimpate tena. Bwana apewe sifa. Nikwambie sasa hivi hatuwezi kusema kwamba tutajitenga, tutakuwa na sehemu yetu tu. Hapana, tunaishi nao, tunafanya nao kazi, lakini sisi lazima tuwe tofauti, maana tumebeba kusudi la Mungu. Umebeba kusudi la Mungu, mtumishi wa Mungu, umebeba kusudi la Mungu. Lazima uwe tofauti, lazima uwe tofauti. Mambo ya dunia yasikushike, maana umebeba kusudi la Mungu. Yesu alifufuka na mwili wa utukufu, alifufuka na mwili wa utukufu, na Biblia inatuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana tumefufuka pamoja na Yesu Kristo. Na kama tumefufuka pamoja na Yesu Kristo, ninajenga ajenda ipi hapa? Ninajenga ajenda kwamba maisha yako yafananie ufufuo wa Yesu Kristo, maisha yako yamfananie Yesu. Kataa kabisa kushikwa na dunia, kataa kabisa kushikwa na dunia. Tamani Yesu ajulikane katika maisha yako, tamani utembee na Yesu, maana wewe umefufuka pamoja na Yesu Kristo. Ninapoenda kumalizia, naomba usimame pale ulipo. Natamani asubuhi ya leo wewe unajifahamu vizuri kabisa maisha yako yanavyokwenda. Sikuiti hapa mbele, lakini naomba tu wewe utafanya tafakari. Hivi kweli umekufa pamoja na Yesu Kristo na umefufuka naye? Katika mawazo yako kweli umeyazika chini, mambo yako umeyazika chini. Unajua kifo cha Yesu Kristo hakikuwa cha kawaida. Alienda msalabani. Kifo cha Yesu Kristo kilikuwa cha hadharani, kilikuwa cha msalabani. Na alipokuwa msalabani alibeba dhambi zetu. Biblia inasema alibeba dhambi zetu juu ya mti. Na alipobeba zile dhambi, Zile dhambi zilikuwa nzito kiasi kwamba asingeweza kustahimili, lakini alizibeba tu, sio kama alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alibeba uovu wetu, na ule uovu kama asingekufa Yesu, ule uovu usingeondoka kwako, ule uovu usingeondoka kwangu, hata kama ungeombaje. Ilibidi achukue zile dhambi, achukue ule uovu wangu, aende nao kaburini. Aende nao wapi? Kaburini. Akauzike kaburini, alafu akauache kaburini. Alafu ndio maana tuna ujasiri wa kusema Yesu anatuokoa. Anatuokoa na nini? Anatuokoa kutoka katika uovu ambao tuliokuwa nao. Basi natamani utafakari. Ni kweli tumeokoka na tumebatizwa. Leo tunaenda kubatiza watu. Maana ya ubatizo ni nini? Biblia inatuambia ubatizo ni ishara ya nje, ni sakramenti ya nje ambayo inafanya nini? Inaonyesha kwamba mimi nimekufa pamoja na nani? Na kufufuka pamoja naye. Hivi maisha yako yanakufanania kama mtu uliyefufuka na Yesu? Natamani tuimbe wimbo Kijito cha Utakaso, alafu nikupe nafasi kama hayala anavyotafuta maji ya mto, kama hayala anavyotafuta maji ya mto ili ile harufu itoke. Na ndio maana wakati mwingine kabla ya kuomba tunaweza kufanya utakaso, na ndio maana tumeweka pia ombi la utakaso pale, maana kuna harufu nyingi sana ambazo zimekuja kwako kutokana na kazi unayoifanya. Kazi unayoifanya wakati mwingine bila kupenda, unashangaa watu wamekushika shika. Kazi unayoifanya wakati mwingine bila kupenda, umesema uongo. Kazi unayoifanya pengine kulingana na jinsi ambavyo ilivyo kazi yenyewe, umefanya mambo ambayo hayampendezi Mungu.